Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu, nimeanza likizo yangu. Kwa hivyo basi, kwa wale ambao tunaua tupatana hewani kwenye redio, utaniruhusu, utaniwia radhi, lakini wiki mbili tu mapumziko, just 2 weeks, nitakuwa narejea kazini tarehe fikiria tarehe 29 pale 30, around 30th pale, hiyo Monday. Kwa hivyo after 2 weeks nitakuwa narejea pale. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake. Kwa hivyo ni wakati mpumzike kidogo, lakini kupumzika kwa himizo hatapumzika sana. Kwa hivyo nitakuwa najitahidi niwezavyo. Kama leo tumeanza moja kwa moja, leo ni Monday, niko likizo basi, lakini naanza moja kwa moja. Kwa hivyo nitajitahidi, labda nikiruka siku moja lakini jitahidi hata ikiwezekana kila siku itakuwa vema, au sio? Kwa hivyo basi nikawa naangalia katika andiko hili, naam, kitabu cha Zaburi, tumekuwa tukiangazia swala hili la, of course, lack of appreciation, wakati mwingine kukosa kushukuru na umuhimu wa kushukuru, na zaidi tukapata kutambua kwamba wenye ukoma 10 waliponywa na only mmoja pekee, kumaanisha kwamba wanadamu wengi, si wengi ambao tuna shukurani ndani mwetu. Wengi wetu hatuna shukurani ndani mwetu. Wengi wetu tunataka mambo yafanyike tu. Na ushaiona mtu ambaye nakumbuka hiyo si mambo ya shukurani, lakini nimekumbuka tu mwanandoa mmoja alikuwa anafika mahali analalamika, hey, mume wangu hajai niambia ananipenda, tumekaa siku nyingi hata sijui. Alikuwa kwa couples meeting, mume wake akamwambia, we, nilikwambia nakupenda nikikuoa, kwa hivyo nikibadilisha mawazo nitakwambia. Kwa hivyo naangalia watu ambao twafika mahali twasema asante, na tukinyamaza tunataka hiyo kunyamaza iwe ni assumption kwamba tumesema asante, tumeshukuru, yani tumenyamaza tu. Naangalia watu ambao wanafika mahali ambapo mambo yakifanyika mabaya wana complain, lakini yakifanyika mazuri wananyamaza. They don't even talk about it. Wanataka kujijazia kwamba wamesema ni sawa. Hey, wanadamu, Mungu atusaidie sana. Huo ugumu wa moyo sijui tulitoa wapi, lakini Mungu atusaidie sana kwamba tuwe watu wa kushukuru. Na tunaweza kutambua kwamba umbali tumefika. Kwa kipindi kilichopita, the last program on Friday, tuliweza kutambua kwamba watu wengi watakosa kuwa na shukrani ndani mwetu. Hata kama tunajua umuhimu wa kushukuru, tunakosa kuwa na shukrani ndani mwetu. Kisa na maana ni kwa sababu tuna feel entitled. Tunaona kwamba hii kitu, nimesoma, kwa hivyo kwa sababu nimesoma I deserve it. Kwa sababu nimesoma naona hii kitu mimi na deserve, ni kitu ambacho nastahili kuwa nacho, kwa hivyo nafikiria kwamba ni changu tu, kwa hivyo naona I deserve it. Lakini sio hivyo, sio hivyo. Kwa hivyo napoangalia pale, niruhusu pate kuenenda kwa pamoja, mpendwa msikilizaji. Naam. Kwa hivyo naangalia pale, naona mtu ambaye wafika mahali una kitu, you feel so much entitled to an extent, unaona kwamba you deserve it. Umeokoka, unaona kwamba you deserve to be alive kwa sababu umeokoka. Umefika mahali kwa sababu una pesa, unafikiria kwamba you deserve to be healthy. Usiwe na magonjwa kwa sababu una pesa, uko na health cover expensive. Yani there are things we feel like we deserve, but let me tell you, we deserve nothing. Kama Mungu tu akiamua. Kuna yule mkulima mmoja ambaye aliitwa mjinga kwenye Biblia, alifika mahali akavuna ghala zikajaa, akasema roho yangu tulia, sasa mali yote yako mimi niponde raha, nikule raha, nijipe raha, nitese kutesa. Akaambiwa, mjinga wewe, jioni ya leo roho yako Mungu anaitaka. Hey! Sasa yeye amejaza ghala na ndio anataka roho yake inaenda. Yani wakati mwingine ni hicho kiburi. Unaona ushafika, unaona ni kwa nguvu zako, unaona ni kwamba ni wewe tu. Let me tell you, it is not about us. Una drive kutoka Nairobi kwenda Mombasa, ama kutoka Nairobi kwenda Eldoret, ama kwenda Nyeri, ama kwenda wapi, kwenda Kitui. Una drive unafika salama, si kwa sababu wewe ni dereva stadi. Unaweza kuwa dereva umeendesha kwa miaka 20 gari, wewe ni mwenyeji, umeendesha kilomita kama zote, umetoka Kenya umeenda mpaka Congo, umetoka Kenya umeenda wapi, Rwanda, umetembea, umedrive vizuri, no accident, no incident. And let me tell you, unaweza kuwa unaendesha vizuri na mtu akatokea kule mlevi, ama mwingine ameshikwa na usingizi, ama mwingine ashikwe na heart attack, apoteze mwelekeo, akuingie, akugonge. Ufike mahali unaendesha gari, gari ilifail tu lenyewe. Mara si moja nimekujuza, kuna wakati nilikuwa naendesha gari, brake for no good reason at all. Hata nilienda kwa mechanic akaangalia, hakuwa na explanation at all at all. Nilikuwa namuuliza what is the mistake, because kama kitu kimetokea once, nataka kujua shida ni nini ndio tusuluhishe. Is it fault ya gari? Is it fault ya mechanic? Maana I have one mechanic. Kwa hivyo kama kuna tatizo ni yeye ndiye aliweka.
Kwa hivyo nikampatia, akachunguza, nikaenda kwa mwingine, ikabidi ndio nione kama mambo genuine. Wakachunguza, there was no explanation. Nikajua wakati mwingine ni mazingaumbwe tu, kwa sababu brakes zinawezaje toka kwa clip zake? Brakes zinakuwa zimefungiliwa pahali, zimeshika mahali, zinawezaje tomchomoka hapa ziende hiyo mahali baki, hizo clips zibaki? How? Who can explain that? Nobody. It has never happened. Na aliniambia it was the first time hajaisikia. Kwa hivyo nikajua kwamba wakati mwingine unaweza kuwa dereva stadi, lakini shetani naye na mazingaumbwe zake akafanya tuka kitu. Lakini uzuri ni kwamba sikuumia, gari ni brakes zilitoka tu na iliharibika mahali penye fundi alikuwa tu karibu, na ni usiku. Nikatengeneza na nikaendelea na safari. Pale ambapo kulikuwa na baridi, ukitoka nje hivi una jacket, lakini jacket inaanza kushika baridi. Naam, acha tuache hayo. Kwa hivyo kile ambacho nasema ni kwamba si kwa nguvu zetu, ni Mungu tu ametusaidia, ni Mungu ametuwezesha. Na ndiposa kile ambacho tumejifunza pale ambapo tumesoma katika kitabu cha Luka 17 pale kuanzia mstari wa 14 ni kwamba twahitaji, kama vile wenye ukoma 10 waliponywa, mmoja ndiye alirudi pekee. Kile ambacho tunajifunza in the whole of that text ni kwamba twahitaji kurudishia Mungu utukufu. In everything we do, ujue kwamba si kwa nguvu zako, hata kama ni taaluma yako, hata kama ni kitu ambacho ulisomea, unaweza ukasomea kitu ukashindwa. Kuna mtu mmoja alipata first class honors, alikuwa ni engineer, civil engineer, first class honors akapata. Nilienda graduation yake, lakini akatoka akaenda kufanya ile home party, wakafanya sherehe kule nyumbani. Alipofanya sherehe, aliporudi Nairobi, amerudi ameitwa kwa kampuni fulani afanye interview. Alienda pale, wakimuuliza unaitwa nani, hata jina yake hajui, hata jina yake hawezi sema jina. Wanamuuliza mpaka anauliza mwenye alimrefer kwa huyu, akasema kwani umetuletea bubu hapa, mtu ambaye, samahani, with all due respect kwa wale ambao hawana uwezo wa kuona, umeleta mtu ambaye wa kuongea mimi, umeleta mtu ambaye hajui kuongea. Si kwamba hakuwa anajua kuongea, hakuenda kwa shule special school kwa sababu ako na tatizo lolote. Mazingaumbwe. Alienda, alipoenda kwa sherehe kule mashinani, kuna mazingaumbwe alifanyiwa, hakujua. Na kile ambacho ni rahisi kuambia ni kwamba pahala ambapo upo si masomo, si connection na si chochote kile, ni Mungu tu. Ni Mungu ametusaidia. Kwa hivyo sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini wacha tuwe watu wa shukrani. Mwaka huu unaelekea kuisha, useme kwamba nilijipanga, nilikuwa na savings. No, tumrudishie Mungu shukrani. Tumwambie Bwana asante. Let us return all the glory and honor unto the King of Kings, unto the Lord of Lords, unto the Creator of heaven and earth. Maana yeye ndiye anajua siri ya hii ulimwengu, siri ya kesho yako ni Mungu anajua. Unaweza kuwa unajivuna, unajigamba kwa ajili ya kesho yako, hujui kesho yangu Mungu anaijua. Kumbuka huyu hapa ni VMM. Samahani, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo wa asubuhi ya leo, na namshukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi. Karibu tuendelee pale kwa pamoja. Iwapo hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Iwapo basi ungependa una click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, kuna alama ya kengele hapo chini. Alafu baada pale copy the link hapa juu and share, naweka comment yako hapa chini. Kwa hivyo tuendelee pale kwa pamoja, make sure umesubscribe. Ni wapo ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, labda una swali, kitu ambacho ungependa kujua zaidi na kadhalika. Ungependa kusupport ministry hii, feel free kutumia nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Naam, tuendeleze zaidi tunapoongea kuhusu shukrani. Kitabu cha Zaburi 100. Zaburi 100 Biblia inasema vipi? Psalms 100. Mshangilieni Mwenyezi Mungu enyi nchi zote, mwabuduni Mwenyezi Mungu kwa furaha, nendeni kwake mkiimba kwa shangwe. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu, yeye ndiye aliyetuumba nasi ni mali yake, sisi ni watu wake, ni kondoo wa malisho yake. Pitieni milango ya hekalu lake kwa shukrani, ingieni katika nyuani zake kwa sifa, mshukuruni na kulisifu jina lake. Mwenyezi Mungu ni mwema, fadhili zake zadumu milele, na uaminifu wake katika vizazi vyote. Kwa hivyo basi mstari wa 4 unasema vipi? Pitieni milango ya hekalu lake kwa shukrani, ingieni katika nyua zake kwa sifa, mshukuruni na kulisifu jina lake. Kila ambacho tunastahili kufanya ni kumshukuru Bwana, tumsifu yeye, maana mengi ambayo tutapitia katika maisha haya ni yeye anajua, ni yeye ametupigania. You know, Mungu ni wa ajabu.
Anaweza akaruhusu upitie katika jambo fulani, lakini mwenyewe pia anasema kwamba vita hivyo si vyako, ni vyangu. Kwa hivyo basi tunapofika mahali tusijigambe useme nimepitia vita vingi nimeshinda. Mtu mmoja alisema ukimwona nyani mzee jua kwamba mishale ambayo ameepuka ni nyingi. Lakini basi inaweza kuwa tumeepuka mishale mingi, lakini si kwa nguvu zetu. Sikuiti nyani, lakini natumia tu huo msemo. Ukimwona mtu amekuwa kwa miaka, ukiona mtu ameishi miaka nyingi, maybe kwa kampuni fulani, maybe maisha yake ya kikawaida ama wherever, kuna vitu vingi ameepuka, kuna experience nyingi ako nayo. Kaa naye kando akwambie. Ukiona mtu, kaa naye kando, kuna siri anaweza akakupa. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kuambia pale ni kwamba wacha tumrudishie Mungu sifa, wacha tumshukuru ni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema katika kila jambo, maana fadhili zake ni za milele. Tuingie malangoni pake kwa sifa. Wakati huu, msimu huu, usiwe tu mtu wa kwenda kusherekea, ukiponda raha na kadhalika. Wacha turudishe sifa na utukufu kwake Mungu. Chukua muda kiasi, mwambie tu Bwana asante. Mwambie Mungu nakushukuru kwa umbali huu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ndoa yangu, nakushukuru kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya afya, kwa kila kitu. Maana kuna wengine afya hawana njema, kuna wengine ndoa zao zilivunjika, kuna wengine hawana watoto, kuna wengine hawana wazazi, kuna wengine hawana nyumba, kuna wengine hawana pesa, kuna wengine hawana, yani kuna vitu vingi tu. Tumwambie Bwana asante. Ndiposa mstari wa 4 hapa wasema vipi? Pitieni milango ya hekalu lake kwa shukrani, ingieni katika nyua zake kwa sifa, mshukuruni na kulisifu jina lake. Maana vyote whatever we are. Ilianza pale kusema vipi? Ilianza pale kusema kwamba Mwenyezi Mungu, okay, mshangilieni Mwenyezi Mungu enyi nchi zote, mwabuduni Mwenyezi Mungu kwa furaha, nendeni kwake kwa mkiimba kwa shangwe. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu. Mwenyezi Mungu ni Mungu. Yani yeye ni Mungu. Ni Mungu tu. Hakuna kinachombadilisha. Alafu inaendelea pale kusema yeye ndiye aliyetuumba nasi ni mali yake. Alituumba, yani sisi ni mali yake. Kwa hivyo tumpe sifa zote. Wow. Mungu akutende wema. Wakati ambapo unakaa pale, kaa na familia yako, kaa na kampuni ambayo unaongoza, kaa na kila paka, tulia pale, mwambie tu Bwana asante, maana ni Mungu mkuu muweza wa yote. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Na katika yote wacha tumpe Bwana sifa na utukufu kwa kila jambo. Umbali tumefika, mimi nakiri hivi, labda wewe tofauti, mimi nakiri hivi, pahala ambapo nimefika ni Mungu amenivukisha milima na mabonde. There are so many things that you don't know. Najua tu, hata Mungu anajua, hata shetani anajua. Kuna vitu ambavyo Mungu amenivukisha. Kama si Mungu singekuwa naongea saa hii, ningekuwa nilishaaga. Kama si Mungu singekuwa pahala nilipo. Lakini Mungu tu amenisaidia, ni Mungu ameniwezesha. Kwa hivyo sifa zote na utukufu tumrudishie yeye, maana ni mweza wa yote. Mimi hapa ni VMM, tuendeleze zaidi hapo kesho. Hapo kesho naamini kwamba tutakuwa pamoja tukiendeleza zaidi na zaidi. God bless you. I love you all. Ni katika sehemu ya himizo, na iwapo ungependa kusemezana nami pale, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Labda una swali, unahitaji tuombe kwa pamoja ama maoni yoyote, na vile vile pia ungependa kusupport ministry hii, feel free kutusupport pale kupitia kwa nambari hiyo 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. Ni usiondoke hapa kabla usubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. Click notification bell iko hapa kando. Alafu hapa chini kuna comment section. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala katika sehemu ya himizo. Tupatane tena zaidi. Kwa wale ambao ni wa redio basi itabidi baada ya wiki mbili, lakini hapa tazidi kwa pamoja kadri na vile Mungu atakavyotusaidia. Labda nikiwa safarini kidogo kidogo itakuwa inakosa siku hiyo, lakini siku moja moja, lakini nitajitahidi niwezavyo. God bless you. I love you all. Bye bye.